Asante, tunasemaje kwa kiongozi? Asante sana. Ndugu Somo tulianza naye hapa siku ya Jumatatu, Mungu akubariki sana. Najua vile tulichelewa kuweka tiles, floor ilikuwa imeharibika kiwango kikubwa. Unaona wanapofanya usafi pale nyuma wamemwaga mchanga karibu tani 2 zilikuwa zimetoka kwa floor ambayo tulikuwa tumejenga. So walifika hapa mapema ni Monday, tukasaidiana pamoja na fundi, nao wamekuwa waaminifu sana, wamekuwa wakifanya kazi mchana pamoja na usiku. So tulifanya floor siku ya Monday, tiles zikaanza na Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday, lakini tulikuwa tunafanya mchana na usiku. Ilikuwa ni kibarua kigumu sana kufika jana masaa ya saa 10, ikawa wamefika sehemu ambayo wamefika hapa. Sasa sehemu imesalia ni hapa mbele, tulikuwa tukishauriana na kiongozi, kuna sehemu itainuliwa hapa kidogo, lakini zile tiles ziko pale zitaanza kujenga kutoka pale zifike mahali ambapo itainuliwa, tutaruka hapo ndio tuende pande ile ya kwenda kule chini. Na kiongozi ametangulia kusema habari ya deni tulikuwa nayo, mwenye hali ya tulishindwa kuachia tiles katikati hapo kwa sababu tumepungukiwa. Walifanya bidii sana, ninashukuru kwa ushirikiano wao. Sasa tukaona siendelee ili tufike mahali tumefika sasa. Kuna deni, kuna pesa ile leba ambayo ilikuwa tunadaiwa ilikuwa ni 130,000. We were able to pay 90,000, so we have a deficit of 40,000. Lakini nilikuwa ninaomba kiongozi kwa sababu ya kulemewa na mzigo wa makambi, waniruhusu niweze kulipa hiyo 40,000 ambayo ni ya leba, lakini ile ambayo itabaki nafikiri ni deni ya simiti. Ile ambayo ninaomba sasa, mimi shukrani yangu ni hii. Jambo la kwanza, mshike mwenzako mkono. Nimewasalimu kila mmoja. Amani. Hebu shika jirani yako mkono, mwambie Mungu anakupenda. Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee maradufu. Amen. Ndio, mbingu imekubali. Sasa shukrani yangu ya pili, nitaomba kupitia kwa kazi ya viongozi wangu na washiriki, maana pesa ni yenu. Ninaona baridi kutoka pale kwa kweli inakuja. Mniruhusu, Mungu akitujalia, nianze vile Mungu atampendeza. Mniruhusu kama kanisa kupitia kwa uongozi niweze kufunika madirisha yale na glasses as early as next week, Mwenyezi Mungu akitujalia. Na nguvu zikiwepo, tufunike na ile mlango, na makambi imekaribia, wageni wetu hatuna sehemu ya kuwaweka. Ile nyumba ingetusaidia sana, mlango inahitajika na tiles zinahitajika. Na huku mbele mahali itakuwa imebaki, maana hizi tiles hazitatosha. Mwenyezi Mungu akinijalia, mniruhusu niweze kuendelea na mafundi tumalize sehemu itakayobaki kabla ya makambi kufika. Pamoja na hayo, neema ya Mungu na iwatoshe ninyi nyote katika jina la Yesu.
Happy Sabbath. Happy day. Mimi nasimama tu kwa niaba ya welfare ya kanisa kwa muda tujaizungumzia. Wale wako kwa ward ya welfare, natumai mliona where we are. Singetaka nizungumze mengi, but I was requesting that if possible, wale ni welfare members tubaki tu for not more than 10 minutes after prayer. Tukiomba baada ya kubaki dakika 10 tu and then twende, wale tunaenda makambi twende, ili tuzungumze jambo moja tu kuhusu welfare yetu. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Tunaingia kwa maombi kwa sababu ya shukrani ya ile kazi tumefanya. Ukweli ni kwamba kazi imefanyika na ni kazi nzuri, na kazi ni ya Mungu tunaofanya, si ya mwanadamu. Kila mtu ajitoe pale anaoweza. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu anaishi mbinguni, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, kwa sababu linastahili. Tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa sababu ya kazi ambayo umetuwezesha kufanya. Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Viongozi wanaotuongoza unawapatia hekima ya kuweza kutuongoza kwa njia inayostahili. Baba, angalia mahali tumefika, ni kwa uwezo wako, si kwa Tunaomba sehemu ambayo imebaki uendelee kututia nguvu, uendelee kutufungulia njia na uendelee kutupatia nafasi ya kukamilisha sehemu hiyo ingine ambayo imebaki, kwa sababu tunajua makambi yetu yako karibu, na ikiwezekana wakati wa makambi kanisa iwe karibu kukamilika. Tutakushukuru na tutainua jina lako. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya viongozi wetu wa development ambao wamejitia, yaani wamejitia mikononi mwako na wanatoa nafasi yao, wanatoa masaa yao, wanatoa hata kazi zao, wanatoa hata pesa zao ili kazi yao iweze kuendelea. Baba, uweze kuwaongezea, uweze kuwapatia afya njema, uweze kuwapatia hata na hekima ya kuweza kuongoza kanisa jinsi Baba wewe mwenyewe unaopenda. Endelea kuwa pamoja nasi, mchungaji wetu pia na viongozi wetu wazee wa kanisa wote, anapeana mkononi mwako, uweze kuwaongoza kwa njia inayostahili. Baba, jina lako litaendelea kutukuzwa wakati kanisa lako litaweza kusimama, na kila mmoja atasema jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Endelea kutuongoza, endelea kuwa nasi. Ni asante kwa sababu ya kujibu haya maombi, kwani tunaomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu.
Asante. Ningependa Elder Brian kuja hapo mbele, kuna tangazo fupi ameweka, na pia ningependa ndugu Bitok na Geoffrey kama wako wakuje hapa mbele na Pastor Makori. Kuna tangazo ambayo analeta ni juu ya AMR.
Happy Sabbath Church. Bwana asifiwe. Yes, tangazo tu fupi nataka kuwaletea that starting from tomorrow, kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30, we shall have an online AMR training from the union, and Pastor Stephen Kombe ndiye atakayeongoza. So tunaomba washiriki wote, link itakapotumwa, just join, and whoever want to get a certificate, please pay 250 later. Pay 250 later so that you can get a certificate ya graduation ambayo itakuwa towards starting the month of September. So in every Sundays, kila Sunday tutakuwa na hiyo training ya AMR ambayo itakuwa inaongozwa kutoka from the union. So don't miss, unapoona hiyo link, everybody you are invited to join that link and don't miss those trainings. Mungu awabariki.
Sasa namleta Pastor Makori aweze kuombea wale ambao ni evangelists wetu hapa kanisani, na pia ataongea kidogo juu ya makambi. Hiyo ni kazi ambayo inatoka.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ile Mbagathi ambayo nilikuwa nakuja walikuwa wanainua mkono juu, lakini hii Mbagathi ya sasa pengine sijui. Happy Sabbath. Kama umebarikiwa na uinue mkono juu. Happy Sabbath. Asante sana. Kwa njia ya kipekee unapoangalia hili kanisa limetengenezwa vizuri sana. Amen. Mungu aweze kuwabariki sana. Lakini je, mwajua kuhusu makambi? Haya makambi ni historia. Unakuja katika kanisa la kwanza ambalo limetengenezwa kwa njia kama hii, unakuja kama Mbagathi. Mbagathi hii ndio mara ya kwanza ya kufanya kambi yao ya kipekee. Lakini jua ya kwamba Mbagathi hii makambi hayatafaulu kama mimi na wewe hatutakuja. Na kuomba yule ambaye unasikia hii sauti ya kwamba uweze kuja katika haya makambi. Usikose kuja katika haya makambi kwa sababu hii itaangalia ya kwamba ionekane kama Mbagathi kweli inaweza kuhost makambi ama itakuwa. Ikiwa mtakosa kuhudhuria, huenda ikawa pengine Kenneth ipewe makambi, Nairobi West. Hiyo ni ukweli nawaambia, Nairobi West ama kwingine. Vile mmehudhuria hivi siku ya leo ya Sabato, naomba kila mmoja wetu hiyo siku ya makambi uweze kuhudhuria jinsi ambavyo mmehudhuria. Jambo la pili, katika hiyo siku ya makambi, naomba kila mmoja wetu jinsi ambavyo mmebarikiwa. Hiyo sio ile ambayo ya kusema ama camp expenses ama nini. Camp expenses lazima tutoe kwa sababu wageni wetu wanakuja kula, lakini kuna ile ambayo sadaka ya kumtolea Mwenyezi Mungu, lazima kila mmoja wetu aweze kujihusisha kulingana jinsi ambavyo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Amen. Ni wangapi watahudhuria makambi? Ni wangapi watahudhuria makambi? Ni wangapi watahudhuria makambi? Kama utahudhuria makambi, naomba usimame tukuombee. Kama utahudhuria makambi, naomba uweze kusimama. Kama uko na uhakika utahudhuria makambi, usisimame kwa sababu jirani wako amesimama. Unajua wengine wamesimama pengine kwa sababu jirani amesimama. Naomba Mungu aweze kukusaidia na yule ambaye atapata nafasi ili aweze kupata nafasi ya kuingia katika haya makambi. Tuweze kuomba. Mungu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, angalia hawa wamesimama wakisema ya kwamba kwa kweli huu mwaka ikiwa ni makambi ya kwanza ya Mbagathi watahudhuria wote. Kwa njia ya kipekee huenda ikawa kuna wale ambao hawajapata nafasi kutoka kwa kazi ambazo wanafanya, na kuomba Mungu uweze kuwasaidia kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuja katika kanisa lao kwa sababu ya hiyo wiki mzima ya makambi. Kwa njia ya kipekee Mungu wangu, huenda ikawa kuna wale ambao hawajatoa kwa sababu hawajapata, na kuomba Baba pia uweze kuwafungulia, uwabariki, kumbuka familia zao, uwaongezee kila mmoja ili waweze kutolea kwa sababu ya kupitia kwa kiroho, kupitia utoaji wa matoleo mbalimbali. Baba, hili makambi yetu ya Mbagathi iweze kubarikiwa na iweze kuwa imefanikiwa kwa njia ya kipekee. Najua Mungu wangu umesikia maombi yetu na umejibu maombi yetu kupitia jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Weza kubarikiwa. Sasa hawa watumishi wa Mungu, Mungu ameona ni vyema waweze kuja hapa, tunaenda kuwaombea. Kumbuke Isaya aliitwa akiwa ndani ya kanisa na akaitika akiwa ndani ya kanisa. Hawa watumishi wa Mungu, Mungu ameona ni vyema waweze kumtumikia. Hii kazi sio kazi ambayo wanapata ya kwamba ufikiri mshahara watakuja kupata, ni kujitolea kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu aweze kuwabariki kwa sababu mmesema ya kwamba mmeitika kama Isaya aliitika na mkaweza kusema mtafanya kazi ya Mungu. Ndio basi tunaenda kuwaombea. Ningependa tu kwa sababu ni kuwaweka kwa mikono, wazee ni vizuri kukuja kwa sababu ni kuwaweka mikono, kuwaweka katika kwa Mungu. Naomba tukuje tuweze kupiga magoti tuweze kuombea. Wazee elders, ordained elders, naomba tuweze kukuja, njoo hapa hivi. Njoo hapa hivi tuweze kuwaombea. Tunapiga magoti hapa. Si mnaona leo kweli ya kwanza tunapiga magoti hapa. Naomba tuweze kuja katikati yetu tuweze kuwazingira. Asante sana. Naomba tushikane. Wake zao naomba ikiwa mnaona wamejitoa, msije mkawazuia kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Washiriki msije mkawazuia ama mkawakwaza kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Yeyote yule ambaye atakukwaza huyu amekuwa amemkwaza Mwenyezi Mungu. Kwa kazi ya Mungu, msirudi nyuma, tuweze kuomba. Mungu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, kwa njia ya kipekee watumishi hawa umeona ni vyema waweze kuja katika miguuni pako kwa sababu ya kufanya kazi yako. Ee Mungu Muumba, kwa njia ya kipekee jinsi ambavyo tumeshikana mikono hivi na kuomba Mungu waweze kutoa kwa sababu ya kipekee kufanya kazi hii. Kazi inaweza kuwa iko na changamoto ya kupeleka ujumbe wa kina katika kwa kila nyumba, lakini Mungu wa mbingu na kuomba uweze kusimama na wao jinsi ambavyo tunawawekea mikono. Naomba wasee tuweze kuonyesha mikono yao yetu kwenda kwao. Mungu naomba ubariki kazi ya mikono hii. Mungu wangu, na kuomba uweze kusimama na wao, na kuomba uwape wingi wa amani, na kuomba uondolee maovu yoyote ya mwovu shetani, na kuomba Baba wangu uweze kusimama na familia zao, na kuomba Mungu ule ujumbe ambao watakaobeba waweze kupata yule ambaye umesema waweze Wako ili waweze kufanya kazi yako kulingana na mapenzi yako. Mungu wangu, naomba wakumbuke katika mahitaji yao, walinde, waondolee magonjwa, wapee wingi wa amani na furaha, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Naamini ya kwamba umejibu maombi yetu na kwa hakika umetenda kupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Asante sana kuweza kubarikiwa.
Na kumalizia matangazo kwa challenges. Tuko na challenges tatu. Moja ni mzee ambaye ako katika hospitali anaitwa James Zuma. Huyu ni baba yake na Paul ambaye ni one of our members. Tuendelee kumwombea. Wengine ni dada yetu Jesse na Moraa ambaye mama yake aliaga, atazikwa wiki hii tarehe 31 huko upande wa Kisii. Na pia tunamjua ndugu yetu Jared Momanyi aliweza kupoteza sister in law, na yeye tuendelee kumwombea. Tuamini na tuombe. Asante Mungu wetu, umekuwa mwema kwetu, umetulinda tangu tulipoanza na tumefika mwisho wa kipindi hiki. Asante, umetupatia masikio ya kusikia na utusaidie kutekeleza kulingana na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, tumesoma wale ambao wako na challenges mbalimbali, pia wengine wako wengi wengi ambao hatujasoma. Wengine ni wagonjwa, wengine wamefiwa, wengine wenyewe hapa ndani kanisani ni wagonjwa. Wote hao tunaweka mikononi mwako. Mzee Isomba ambaye ako huko Sasa Eldoret, tunamweka mikononi mwako, endelea kumpigania. Baba wa mbinguni, wale ambao wamepoteza wenzao, dada yetu Chesa ambaye alipoteza mama yake, tunamweka mikononi mwako, endelea kumshika mkono. Ndugu yetu Jared ambaye alipoteza sister in law wake, pia tunamweka mikononi mwako, mfalme wetu, tusaidie katika hali zote, mfalme wetu. Wale ambao ni wagonjwa hapa kanisani, mfalme wetu, tunaomba uwaguze mahali ambapo wanaugua uweze kupona. Tusaidie katika hali zote, ndio ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Happy Sabbath. Mommies and daddies, happy Sabbath. Happy day. Are you really happy? You don't look like. Anyway, today I want us to review our sitting arrangements from the Sabbath on. We will maintain that sitting arrangement. So all the children who are seated up front here for the management and control, I need all the children seated here to take their seats to where daddy and mommy is sitting today. Kindly, please allow me to do that so that you can manage your child from wherever you are sitting. So kindly, I starting from my family. Nada, uko wapi Nada? Nada Noel, wa chukua kiti pale kwa daddy na mkae hapo. So watoto wote wenye wako hapa mbele, tafadhali chukua kiti chako, enda keti next to daddy and mommy. Kindly, so that we can be able to control. Kwa sababu nimemwona Daddy amenisaidia hapo. Asante sana. Watoto wengi sana wanapiga kelele hapa mbele. So allow me to, please. Every parent today you will gonna sit with your kid. So take the seat, babies, kindly sit together with your daddy and mommy. Chukua tu kiti pole pole without making noise. Tafuta daddy na mommy kwenye wameketi, blend in there. So that hata ukipiga kelele hivi anakuchuna kidogo unasikia uchungu, si ndio? Kindly. Tafuta kwenye mami na daddy yako. Alafu kaya. Mungu aweze kutubarikia. Asante.
We will maintain that until Jesus comes. May the Lord bless us in Jesus' name.
Yule mtoto ambaye hana mami hana dadi akae mahali yako sawa sawa, ama akae mahali friend ya dadi yako, mahali friend ya mami yako. Nani yule ni mtoto gani yule amebaki bila? Yes. Yule mtoto atabaki bila akae mahali picha yake yako basi. Sasa kuna nafasi moja ningependa kuongezea nisahau. Hapa nje kuna maua. Watoto wetu wasikanyage juu. Hata wewe mtu mkubwa, kama na mahali njia iko, pita hapo. Pia huu mlango unaleta disturbance. Tukitoka katika hali ya kusalimia, tutumie ile mlango ya huko nyuma, tutoke hivyo, tusikimbie hapa mbele. Asante sana.
Viva Watu! Nimesahau. Viva Watu! Azaribu kwe. Sijui ni shida gani iko, but happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath again. Happy day. Yes, nafikiri ni Sabato ya Bwana. Hilo ni jambo linafaa kubaki kwa mioyo yetu. It's a Lord's Sabbath, na sisi wote ulitoka nyumbani ukaja kanisani, sio kuniona nimevaaje, sio kuniona leo nitasema nini, lakini umekuja kuabudu nani? Umekuja kuabudu nani? Yes, we are all here for the purpose of worshiping, praising our Lord. So let us leave all our differences aside because tumekuja hapa purposely because of our Father in heaven and His Son, the Holy Spirit. That should be the bottom of your hearts. Kwa hivyo hata kusalimiwa, sio mimi nawasalimia, ninawasalimia kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Happy Sabbath. Happy day. Yes, Mungu awabariki sana. Unapoangalia dunia yetu ya sasa, haitupatii amani hata kidogo, na hivyo inatupa wakati mzuri. Ukikuja hapa, unawacha shida zako zote huko nje, unaambia Mungu asante kwa kunifikisha siku ya leo, kwa sababu kupiga hesabu tangu January, we are now in the 25th of July 2026. Ni mambo ngapi yametendeka kwa maisha yako? Eh? Ndugu Peter, how many things have happened in your life since January up to now? Si ni nyingi sana. Kwa hivyo you have a reason to be happy, you have a reason to praise God. And all that will ensure that we are in the Father's house. Mungu awabariki sana. Tuache shida za dunia huko nje, mambo ya Trump na Iran, mambo ya siasa ya Kenya, politics. Hatuna hapa, hapa ni mambo ya Mungu. Mungu awabariki tunapoendelea kufanya makaribisho, wakati wa makaribisho. Azari, where are you? Come. Azari has something very interesting to give to you. Nisaidie. Being a Children Ministry Sabbath, today we are being led by the children. So we have already started our worship. Azari, please come. Azari, come. Usiogope. Umetoa viatu, acha akuje leo hata atachafua sana. Akuje hivyo. Kuja. Basi. Azari, just don't worry. You are in the Father's house. Kuna shida? Asongeshe kiti. Nikuje nikusaidie.
So, in the next one verse,
Nyanyuliwa
Happy Sabbath.
Msiongee kwa uoga. Unajua
Happy Sabbath.
Happy day. Hey, my name is Azaril Joshua Atina, and I have a memory verse. Ephesians.
Ephesians 6 verse 1. In the for this is Amen. Naogopa sasa tena na Joli. Huyo anataka kwa pilot siku moja. Joli yule pale. Nenda kwa anataka kwa pilot na Joli ushike mkono. Usipomshika mkono Mungu atamshika pia. Lakini asante. So, asante. So, tunaitwa wakati wa makaribisho. Wale wote mko na watoto kwenye kanisa, wazazi najua umepewa, umenirahisishia kazi. So wazazi wote wenye mko na watoto kwa hii kanisa kuanzia 0 to 16 years, tusimame. Nyinyi ndio wageni wetu leo. All the parents with children 0 to 16 years. 0 ni yule amezaliwa jana, kuna wale wa 2 days, 1 month. Yes, you are our guest for today. You are our guest for today. Tumebarikiwa na watoto wengi sana. Unajua nikianza kutaja majina, especially wale wamekuwa consistent, ni mengi mengi sana. Children, please greet your mom, greet your dad, greet your uncle, whoever you are, and say welcome to the Lord's Sabbath. Yes. Wazazi wote, naona pale toka pale. Huyu mtoto wako hawako karibu, wasalimie. Yes. You are our guest. Wazazi wote tusimamane kwa hewa. Asante, Mungu awapenda, Mungu awabariki. You are the reason why this church has a future for tomorrow in form of our children ministry department. Na nafikiri tuta evaluate hiyo sitting arrangement as we progress. If it is working, we'll still evaluate. Unajua, we have monitoring and evaluation in every place. So you have to evaluate. Is it working or not? If it doesn't, what else do you do? So tutasema isiishie hapo, always evaluate. Mungu awabariki. Kuna wageni siku ya leo? We have any visitor? Kitabu ya wageni sijapata. Sijui tuko na wageni wangapi. But kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza ama umekaa nje na umekuja hapa siku ya leo, basi naomba na mmoja pale simama. Yes. Kuna wageni wengine ndio wako upande hii, naona mmoja mmoja pale. Basi. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote. Na wewe mwenyeji ukiona kuna mgeni kando yako, kama hajasimama mkaribishe tu. Next time atasimama. Basi tutaanza na upande huu. Jina na mahali unatoka, na kama uko na salamu hapo utaendelea kazi.
Happy happy Sabbath.
Happy day.
Happy happy day.
Happy happy Sabbath.
Niko na furaha siku ya leo kushiriki pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Irene Mangera kutoka kanisa la Tabaka New Life huko Kisii. Niko na familia yangu hapa.
Wako wapi?
Sijui wako wapi.
Wao wamekuja.
Huyo ndio baba wa nyumba, na kando yangu niko na last born wangu anaitwa Godwin. Watoto mtasikia sauti yake?
Yes.
Mtafurahi kusikia?
Happy happy day. Happy happy Sabbath.
My name is Godwin Imani.
Ah, you're Godwin. What do you say for Godwin? Shine, shine, shine for Jesus every day, and you shine like a star in the sky.
Ame receive. Sema aje?
Eh.
Amesema asante kwa niaba ya familia, si baba wa nyumba wasalimie.
Hey. Happy day. Happy Sabbath. Alituambia watoto 10. Lakini tisa wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Felix kutoka Sita. This is my first service kwa kambi.
From?
Sita.
Sita.
Yes.
Okay, I'm trying to understand. Unajua tuko na kanisa inaitwa Sita hapa Nairobi. Sijui that's where you're coming from?
Sita Mwele.
Oh, welcome. Welcome. What do you say to him? And stay with us. Anywhere around this place?
Yes, of course. We have to welcome you. Yes. Ukienda usianze kusmile na kusalamia. Unamwacha anaitisha. Asante. Yes, next.
Maranatha, wapenzi wa Bwana.
Yesu yuaja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu anaitwa Mwita hapa asimame.
Mwita.
Nimesikia Mwita hapa.
Oh, hey.
Hata mimi naitwa Peter Mwita.
Yes.
Mwita unaweza kaa sio mbele rafiki yangu. Mimi natoka Makongeni SDA Church hapa Nairobi. Na nimekuja hapa 10 years ago nikiwa kanisa la Bahati naangalia hivi. Lakini kwa neema ya Mungu nimestua akili ni Mbagathi leo. Leo akili yangu ilisema niende Mbagathi. Na nimefika hapa, Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Na Mungu abariki hii maendeleo. Ni Mungu, ni mkono wa Bwana unafanya kazi.
Amen.
Mmoja ajivunie Mungu kwa sababu kama si Mungu hatungefika vile tumefika hapa.
Amen.
Tusifu jina la Mungu na mtaenda mbele kwa mapenzi ya Mungu. Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Hao ni marafiki zangu kutoka sehemu za Puri. Huyo ni Puri wa pili nimekutana naye Nairobi. Mungu akubariki sana. Tunayo mwingine tumeacha. Asante. Wageni ambao tumesimamia wote tusimame. Na yuko kuna dini yetu ya watoto 9, but ni sawa, hiyo siku nyingine. Wageni ambao wamekuja siku ya leo, tusimame tafadhali. Kwa haraka kidogo. Wale mumeongea testimony yako, tafadhali, tafadhali. Yes. Tafadhali. Yes, ndugu yangu wa sita pale nyuma. Tukiimba hii wimbo, wasalimia wale mko karibu. Asante wageni wetu, feel at home. And always worship with us when you are around us. Ndugu yangu kutoka pale Sitam, Eric, ambaye umesema umekuwa nje kwa kikazi, feel welcome because we are in the house of the Lord worshiping our Lord. Kunao wale wanaenda kwa ajili ya makambi sehemu mbalimbali kuanzia wiki ijayo, maybe hatutakuwa pamoja. Kunao kama hao ni wenye hapa, lakini watakuwa wanaenda makambi sehemu zingine. Yes, naona Elda Baya, asante. Teacher Stella. Yes, ni hao wawili. Si upitishe salamu basi tukienda tuwe tumepata. Nikulete mic.
Happy Sabbath again. Next Friday kuna makambi yanaanza Friday, tunashukuru pamoja tutakuwa Kiamunyi East pale Nakuru, and then tutakuwa Narok New Life for 2 weeks. Tupeleke hivi hata CRBC.
Wewe ndio napenda kuko salama. Tuanzie serikali.
Watoto wa Mungu, hamjambo? Hamjamboni tena. Wiki inayoanza, the first week of August, tumekaribishwa na Elna na Mary, Jameni na Teacher Edna. We will be starting our camping in our August, we will ministering there. Na after that, tutatoka tunaenda Ruiru SDA Church. Tukitoka hapo nadhani ni Mbagathi ndio tuanze yetu tukiendelea tukimalizia. Ninapotoka hapa nikienda pale mnapeleka nini? Mungu wetu aweze kuwabariki.
Hata wenye mtaenda kwa makambi wengine tunaomba samahani. Feel free of charge. Yes. Ambassadors tulikuwa nao last Sabbath for the youth rally. Are you in the house? Just stand and wave to the church. Youth tumeachia ambassadors sasa hii kanisa, but no problem. I know you're still around. Mlikuwa mashinani. Ambassadors kuanzia Roshan and the team. Allah. Hawako leo? Yes, Bahati, Leona, huyo, Manu wote. Yes, let's wave to the church at Nazarene University for the youth rally. The church received the welcome. Asante sana. Najua adventure kupokea salamu yao. Nikija hapa mbele, Ambaye alituletea matangazo ni ambaye atatuletea scripture reading ni Eric Monchere.
Happy Sabbath. Happy day.
Ambaye atatuletea wimbo ni Angel Charity.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Tutaruka anayefuata pastor wetu kwa siku ya leo anaitwa Joshua Kiruto, na wakati wake ikifika ataweza kujitambulisha zaidi. Kwa sasa babake aweze kusimamia. Yes, yule mzee Bito. Asante. Whitney Kerubo ndiye atakaye tuongoza kipindi cha Tithes and Offering. Whitney.
Happy Sabbath. Happy day.
Yes. Anayefuata anaitwa Lamprotita Gadoni almaarufu Potita.
Happy Sabbath.
Happy day.
My name is Lamprotita Gadoni.
Yes. Ataleta special song itaongozwa na watoto. Anayefuata anaitwa Ephraim. Ephraim sijui kama ni msichana wasichana ama ni wasichana peke yake. Watatu sawa. Tuambie.
Happy, happy Sabbath.
Happy, happy day.
Happy, happy day.
Happy, happy Sabbath.
My name is Ephraim Wastaba Musia.
Yes. Asante. Ambaye tuko pamoja naye ni Teacher Stella, kiongozi wa Children Ministry. Si tukaribishe na the entire Children Ministry Department basi, alafu tuendelee na vipindi vingine.
Happy Sabbath, Church.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I'm not alone in the Children's Ministry Department. Kindly, all the teachers in the Children's Ministry Department, kindly, kindly be on your feet. Walimu wote wa Children Ministry, kindly. Kila mtu amesimama? Haya. Wave back to the congregation. Karibuni sana kwa Sabato ya leo. Mungu aweze kuwabariki. Watoto wote wa SDA Mbagathi, kindly rise up kwenye mko. Watoto wote 0 to 16 years. Oh, 0 ndo tutawabeba. Wote to 16 years.
We have a very wonderful Children Ministry Department in this church.
Hiyo ya 16 ndo Kenyan law ina support.
Yes.
The Kenyan constitution says children.
In fact, hata social media walikatazwa.
Sasa kwa kanisa letu ni 15. So all 0 to 16 years, rise up please. Sijaona watoto wote, naona tu wawili watatu. Kindly wave back, wave to the congregation. The congregation, kindly please greet our children. May the Lord bless us all in Jesus' name.
Amen. Asante sana. Anaye ambaye amewakaribisha ni Elder Samuel Atina, mmoja wa wazee kwa hii kanisa ambaye anapenda kufanya kazi ya Mungu bila uoga. Mungu awabariki, Mungu awaneemishe, na sisi wote tuko pamoja katika nyumba ya Bwana. Vipindi vingine vitaendelea bila kutangazwa.
Happy Sabbath. Happy day. Our scripture reading comes from the book of John chapter 3 verse 16. It says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Shall ever believe shall not perish. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Our scripture reading comes from the book of John chapter 3 verse 16. And it says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Shall ever believe in him, shall not perish but have everlasting life. Amen.
Amen. Song number 199.
Tutasimama na nyimbo 199 tukiongozwa na choristers.
Choristers tuongoze kwa wimbo namba 79 199.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi. Sing. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzidhahirisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Dunia ni huzuni, ugonjwa, mauti, wapendwa tuwafariji wenye mahitaji.
Ni wakati wa maombi na najua tuko na mambo mengi tungependa Mwenyezi Mungu asikie, na tunapopiga magoti kwa ajili ya maombi, utaomba kimoyomoyo, ukiomba hapa ukikumbuka kanisa letu lote kote duniani pamoja na mipango yote iliyo ya kuleta wengi katika nyumba ya Bwana. Hivi karibuni hii dunia inaisha. Sina hofu. Mambo yanayoendelea huko nje ni mengi. Kwa hivyo tusiangalie dunia bali tuangalie Mwenyezi Mungu. Tutapiga magoti tunapoomba. Na tupige magoti tukiangalia mbele sote. Asanteni, tutulie tuweze kuendelea maombi. Mwenyezi Mungu, twaja miguuni pako wakati kama huu, ukiwa katika kiti cha enzi na unapotuangalia hapa duniani, Baba, unatuelewa sisi wote kama wana wako. Tumetoka kukusifu kwamba upendo ni furaha, ni kweli desturi, kwa sababu upendo huu ulianza na wewe Mwenyezi Mungu, hata ukamtoa mwana wako wa pekee akafa kwa ajili yetu, na ukatuweka huru, hatutahukumiwa tena juu ya dhambi. Na kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo umetupa baada ya kutuweka huru, Baba, tusitumie kwa kutenda dhambi tena, bali tuitumie kwa kusifu na kukutumikia maisha yetu yote. Najua mara nyingi tunakumbana na changamoto nyingi hapa duniani, si ya kifedha, si ya chakula. Baba, hatutashikwa na hofu kwa sababu uko pamoja nasi. Hata dunia inapoyumbayumba, hawajui watafute amani wapi, hawajui wakimbilie wapi. Baba, sisi tuko miguuni pako tukiwa tuna pumziko la milele, kwa sababu hapo ndipo mwanzo wetu ulianzia. Unaelewa kila mmoja wetu katika kanisa. Kuna yule mtoto mdogo amezaliwa juzi, kuna hawa Children Ministry Department ambao wanaendelea pia kutambua pole pole hadi teenagers wote. Baba, sisi ni wako. Sitasahau ambassadors, senior youth, wazee na mama, baba, wote tunakuja miguuni pako tukipiga magoti uweze kutuongoza. Tusamehe makosa yetu, mengine hata hatukumbuki, tunaomba uweze kutusamea, yasiweze kutufunga kwa vyovyote vile kupokea mibaraka yako. Na tunapoanza wiki mpya, hebu Na utuongoze, utusafishe mioyo yetu, tuweze kuenda nje tukiwa tofauti na vile tuliingia hapa kanisani, kwani ndio itaonyesha kwamba kuna tofauti ya sisi kuja kanisani siku ya Sabato, siku uliyotakasa, siku ambayo umeibariki. Baba, mipango yote ya Sabato ambayo tumeweka mkononi mwako iweze kuendelea kulingana na mpango na nia yako, kwani tunajua kwako kila kitu ni salama. Mhubiri wa siku ya leo tumeweka mkononi mwako, uweze kumtumia kwa njia ya kipekee, asionekana kama mtoto, bali aonekana kama mtumishi wako, jinsi Joash alivyoongoza taifa la Israeli akiwa miaka 7. Hebu na wewe pamoja nasi, ni kupitia kwenye Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
It is time for tithes and offering. All deacons and deaconesses, you can stand up and start collecting tithes and offering. I will call all ambassadors to come forward and sing. All children come forward for a song.
So it is the ambassadors. It is the ambassadors. Sorry for that. The ambassadors, please, it's your turn for the song. As the deacons stand up, I will pray after you are done. Paybill is 800 2537. The account you will put tithes, offering, camp meeting, church budget, and all that. So feel free to give according to how you're blessed.
Mic check, one, two. Check, check, check. Check.
Check one, two.
Two.
Check one, two. One, one, two.
Usichoke, kwani Mungu ni mweza wa vyote, alivyotawanya bahari ya Shamu, kawa nchi kavu, Waisraeli wakatembea tembea, mawingu yakiwazingira, ndivyo atatushindania, mtegemee Yesu.
Tunaweza kaa. Acha tuombe kwa ajili ya sadaka. Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa njia ya kipekee kwa matoleo yako. Hebu ibariki mahali imetoka na ubariki waliotoa, na hata kazi itakayofanya ibariki. Ni kupitia kwenye Yesu tuomba na kuamini. Amen.
I call upon the children's sermon.
Unaita nani?
I call upon Teacher Joseph to
Give children some.
give children sermon.
Sabbath. Our little Gabriel has kindly come for a prayer. For our children somewhere. Yes, kindly please, adventurers. Quickly, please, save time. All adventurers will be guided by our teacher Tony.
Amen.
On the same note, the children will be here. They'll come and they'll praise the Lord with one song before we proceed. So all the children seated among us, kindly join us up front. We sing together. Kindly come, join us. All the children seated in the congregation, kindly join us.
Amen. Basi asante watoto, tutakaa chini ili tuingie kipindi cha divine. Asante. Kama mmeona leo tuko na uniform ya Children Ministry, wamevaa ile walivaa wakati wa VBS, lakini kenye tumeongezea ni hii scarf ya red. Na part ya uniform ilikuwa kofia ya Ndangili. Tukiomba nikusahau, nilisahau kutoa kofia. Naomba mnisamehe. Najua tunasema wakati wa maombi tunatoa kofia, nilisahau. Kwa hivyo
Ilikuwa kimakosa, lakini tutaendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Ni wakati mwingine wa Divine. Nitamwalika Joshua Kipruto. Joshua Kipruto ambaye ni mmoja wa Children Ministry member, ataweza kutumegea mkate wa uzima. Wangapi pamoja nami wanamkaribisha? Asanteni sana.
Happy Sabbath. Happy day. My name is Joshua Kipruto Bitok, and today's sermon's topic is God's constant love and presence in our lives. Point 1. As children of God, know that God loves each one of us unconditionally. Remember that God's love is very constant. As John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life." Amen. Point 2, remember that Jesus is always with us. Jesus promised us that he will never leave us. Isaiah 41 verse 10 says, "Don't be afraid, I am with you, I am your God, let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you." Amen. For those people who are writing additional verses, Matthew chapter 28 verse 20 and Hebrews chapter 13 verse 5. Point 3, trust God in every situation. God is inviting all of us to rely on Him rather than our own understanding. Additional verses, Proverbs 3:5-6, Psalms 46:1, Philippians 4:6-7. Point 4, prayer builds our relationship with God. Pray every time, every moment, so that you can deeply be confident to God. This is in the book of Thessalonians 5:16 to 18 and Jeremiah 33 verse 3, Matthew and 7 to 7. It explains more about that, what I said. Number 5 says, live with love, kindness, and forgiveness. As God's children, we are called to reflect the character of Jesus, who loved us unconditionally. Number 6, hope and eternal life through Christ. Jesus has given us everlasting hope of eternal life. Friends, know that Jesus loves us deeply. He walks with us every day. He hears our prayers and he calls us to love others, and he also offers hope that extends beyond this life. Amen.
Happy Sabbath once more. That's the end of, oh, sorry.
Sikuwa nimejua nimekuwa mrefu hapa kidogo, but thank you so much. That is the end of our sermon, but before we end, our sermon has ended. Umeshangaa? Our sermon has ended, but at least let me add something there, because the theme of today was speaking about God's love, like Jesus constantly love letters he's writing to us. And I want us to do a very short activity. All the parents in the house, I call upon us. Uko na notebook? Do you have a notebook and a pen around you? I want us today to write love letters to our children. We are starting from ambassadors. Like for example, I can give you an hint. I'm giving you an hint. Like ni kama Yesu amekutuma pale, utume message kwa mtu ama utume message kwa mtoto wako. Like for example, nakupatia hint. Write that short note and a surprise note. Pelekea ule mtoto. Like tunaanza na ambassadors. So you will give them to ambassadors. Like, write, Jesus loves you no matter what. So we start. Parents, mko hapa? Tuweke mikono juu. Parents who are here, wenye watoto wetu wako hapa na wenye watoto wetu hawako hapa. Kindly let's raise up our hands. Kindly, can you write a note, a short note? And ambassadors wote, naomba msimame. Leo we recognize you and we appreciate you. All the ambassadors, stand up. Stand up ambassadors, kwenye mko tutawaletea hiyo mabarua zetu. Elders and the whole church, parents, kindly write a very short note very quickly. We want to give them. Surprise, andika tu na ufunike umpelekee. Pelekea ambassador. All the parents who are around, okay, when you are around there, please write a note, pelekea ambassador. From Jesus. See, usiandike those creepy messages. Write a love letter from Jesus. Take it to ambassadors. Sijaona mtu anapeleka barua. Ambassadors, simameni hapo, mnaletewa mabarua yenu. Mzazi, kindly rise up kama umeandika kitu, just a short note. You are God's messenger and you are Jesus follower. And so he has sent you today to send a short note, a short letter, love letter to his children. So andika, no matter what happens. Hiyo ndo nawapatia tip, lakini we andika. Hata ukiandika Jesus loves you, they'll read. Kindly, please. We are doing it in a very short moment. Mzazi mwenye ameandika, kindly start from yes. Asante sana, asante sana ma'am. Mpelekee huyo ambassador wa mwisho hapo. Asante sana Elda Oyugi. Asante sana Mama Esther na Mama Paulo. Write a letter to ambassador. Just random letter. Just write a piece of message there. Ufunike, mpelekee. And those ambassadors wenye wazazi wao wako hapa, kindly elders and Pastor Makori as well and other parents, kindly stand in for them. Write a short message there. Tell them Jesus loves them. Tell them Jesus cares for them. Tell them every day Jesus thinks about them. Hiyo nimewapatia points mingi sana. Kindly, can you issue them? Can you give them that note? Wale parents wote wako hapa, andika kitu wapelekee. Kindly. Andikia ambassador, mpatie. Give them. That is what Jesus wants us to do. We are giving them messages kwamba they matter a lot. Jesus loves them. That is the theme today, that God is love and he loves us and he cares about us. Nimewapatia tips. I hope everyone else has written. Ambassador mwenye hajapata hiyo barua? Ambassador mwenye hajapata barua yake? Oh, ni Azaria pale, kindly. Mtu umepata? Nani hajapata? Nani hajapata barua yake kutoka kwa Yesu? Haya. Ambassador. Ambassadors. Thank you. Mmepata? Kila mtu amepata? Nani hajapata? Wale ambassadors wenye hawako kwa hiyo team, kindly stand up. We love you so much. Ambassadors wenye hawajaimba, Backbench, we love you so much. Msimame pia, tunataka kuwapatia barua. We want to write a love letter for you. You matter. Jesus loves you. All the ambassadors have been served. Ambassadors wote wamepata barua. Ambassador mwenye hajapata barua, kindly raise up your hand. Haya, kuna mmoja bado hajapata barua. May God bless you so much, ambassadors. Let's take our seats now. Yes, and you talk. Nimeona watu wamepeleka tu barua na kurudi mbio mbio. You talk to them as well. Tell them Jesus loves them a lot. Haya, watoto wetu real timers. Watoto wetu wa real time. Real time. Real time 13 years to 15. 13 years, kindly stand up. Stand up. Tuandike hizo mabarua leo, tutararua hiyo notebook kiasi, msijali. Andika hiyo barua kama mzazi tena. Kindly take it to that child. Tell them if you wrote, andika kitu ingine tofauti from what you wrote to the ambassador. Kindly write for them. Let us make it quick so that we can have a last prayer. Pelekea hawa 13 years, 14 years, 15. Stand up, please. Ndio barua zetu ziwafikie. Kindly stand up. Our love letters to get into your hands. 13 years, 14 years, and 15 years as well, and 16. Kila mtu amepata barua. Raise up your hand if you've not gotten one. Wazazi, do you love your children? Do you love your children? Kindly write those short notes. They'll smile. In fact, naona watu wengine wana discuss, they are whispering. It means that you've written something very beautiful and they love it. Kindly write and give them. Nani? Mandela, umepata? Hamjapata mabarua? Kuna watoto hawajapata barua hapa. And as a parent, I said a parent, write that letter. Take it to. Kuna mtu ametuma mtoto na nimesema ni mzazi. You've sent a kid na nimesema ni mzazi aamuke tu hivi. You show that you matter to that child. Can you give them letters? Love letters from Jesus. Tell them however much it is hard, Jesus is always with them. Can you kindly give them? Oh, msisahau wenye wako mbele. Thank you, and Oyugi, umekumbuka wale wenye wako mbele. Write for them a love letter. Uwapatie. They'll read and they'll smile. And you can look, you can have a look at them. Nani hajapata? Nani hajaandika? Kila mtu amepata? Pastor umeandika? Kila mzazi, hata you can post that. But parents first, wazazi waandike love letters to their children. Kindly do. Haya, kama uko karibu na ambassador and primary, oh, PowerPoint wako wapi? Ebu raise up your hand if you've not gotten a love letter, please. The real timers, real timers. Nani hajapata barua? Oh, thank you sana Elder Boromia. Thank you so much for those who rose and gave the love letters to our children. And you can talk to that child. You can talk to them as you write that note. Are we done? Yes. Hey, ona namuona Jeremia anasoma hiyo message ana smile. Aha, PowerPoint. PowerPoint, are you there? Nani hajapata? Real time class. Nani hajapata? Weka mkono juu. Weka mkono juu. Raise up your hand. Write a love letter to that child. I really appreciate what you've done. Aya, so PowerPoint. PowerPoint ni 10, 12, 10, 11 and 12. Kindly stand up. Hata wale wenye wanakujanga kanisa kama wamechelewa, we love you so much and you are part and parcel of us. Kindly stand up. However much you come late to church, we love you so much. We know that maybe siku ile next Sabbath utakuja mapema. So kindly stand up. 10, 11 and 12. 10, 11 and 12, where are you? Stand up. Parents again, msichoke kutembea. At least leo tunatembea, floor ni mzuri by the grace of God. So kindly rise up again, write that piece of note to hawa. Tuwape hawa 10 to 12. Write a very short Note that Jesus loves them, that Jesus cares for them, and Jesus thinks always about them. Andika uwapelekee. Andika uwapelekee. Kindly parents, karibu tunamaliza. Pelekea hawa 10 to 11 and 12. 10, 11, 12. And talk to them. You can hug them. They'll be happy by the way. Yeah, oh, thank you. Thank you so much. I appreciate what you are doing. Nyakundi. Nani hajapata barua yake? Mtoto mwenye hajapata barua yake, mwenye amesimama na amepitwa. Shantile, umepata? Umepata barua yake? Barua yako uko nayo? Hauna barua? Kindly someone. Shantile hajapata barua yake. Thank you so much, Nyakundi. God bless you so much. Haya, kuna wale wa primary. Watoto wetu wa primary, stand up wherever you are. Stand up where you are. All primary kids, primary, like the primary 8, 7, 8, 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8 and 9. Aya, mtu awapelekee mbio mbio, faster faster. Yes, 6, 7, 8 and 9. Andikia hawa barua. Ambia Yesu anawapenda. Jesus loves you. Jesus thinks about you every day. Write for them. Write to them that Jesus says you matter. Andikia hawa, wanasoma pia. Mko hapo? Nani hajapata? Nani hajapata barua? Oh, jana ya wetu hajapata barua yake kina Grace. Naona watoto wengi. Kindly parents please uwapelekee wale watoto barua, uandikie hawa barua, or you talk to that kid. Talk to them. Write a short note, mpatie. Ambia Jesus cares for them. And you hug them. Talk to them as well. It is so wonderful and they feel loved. Thank you sana and our star. Amen. Talk to them. Write for them anything that Jesus loves them. And it is all Jesus, they are in Jesus' heart. When Jesus always remembers them, they are always peaceful when they go out there. And Jesus will always protect them from harm and danger. Hallelujah, kanisa. Kila mtu amepata barua yake. Watoto wenye hawajapata barua zao, hatutaki kuacha mtoto yeyote nje. Wapi mtoto hajapewa barua ya kusoma? Kuna mtoto pale anaitwa Jane. Kindly attend to Jane pale. Someone to give her a letter. Nice. So we have the 4 to 5. Nani hajapata barua by the way? Kwa ages yenye nilimention. Haya. All the 4, 5. 4 and 5 years old. 4 years and 5 years old, stand up. Stand up. Wale wa 4 years. 4 years and 5 years old. Hawa tunawapatia hug na tunawapatia note, daddy ama mami ama auntie ama shosho wanaenda kuwasomea pale. If you are sitting next to 4 years old and 5 years old child, kindly can you hug that child for Jesus? Hug them. Embrace, just embrace that child and show them love. Talk to them. Uambie Yesu anakupenda. Ambia Yesu anakupenda siku zote. Ambia Jesus thinks about you always. Mwambie, talk to them. Talk to those children, 4 and 5 years old, uko karibu na wao. Kuna mtu hajaongelesha mtoto hapo. Hebu ongelesha hawa 4 to 5 years old. Ambia Jesus anakupenda siku zote. Hug them. He loves you. Ambia Jesus thinks about you always. Yes, are we done? Are we done hugging and speaking to them?
The Lord bless us all in Jesus' name. Amen. I want to offer a prayer, but I want an elder to join us to offer a prayer to our children, including ambassadors. They are still children, and we are also children in our Father's house. And so before I end that, I have a very special announcement. In the afternoon, we have a very powerful interactive session in the afternoon, so I call upon us, don't miss. Don't plan to miss. We have a very interactive session. We will have a panel and the parents as well with our children. We shall be sitting, all of us here, and we discuss the things that we've planned for you. So don't miss. And before then, there will be presentation and many other activities from our children. May the Lord bless all of you in Jesus' name. Calling upon Elder Ndangili to place all our children to God. Aombe watoto wetu wote hapa Mbagathi. Asante sana Elder.
Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Vile ulisema, umesema hata ukitubu, si kuomba peke yake.
Sawa.
Haya, sio ufungue. Asante sana. Asante, tunashukuru sana kwa watoto wetu na tunawaombea, tunawapeana kwa Mungu masaa haya ili Mungu aweze kuwasaidia wakisoma hizo barua. Tuinamishe vichwa tuweze kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unaishi mbinguni, tunakusifu na tunaendeleza sifa zetu kwako kwa sababu wewe unastahili hizo sifa. Tunashukuru sana na tunasema ni asanti kwa sababu umetuongoza tangu tulipoingia hapa asubuhi, na sasa tunaelekea masaa ya kuondoka. Baba, tunaiweka mkononi mwako, kila mmoja akiondoka, tuwe na uwepo wako katikati yetu. Tunashukuru kwa sababu ya watoto wetu ambao tumewaona leo, siku ya leo. Wao ndio walikuwa wakituongoza. Baba, wewe unasema watoto wadogo tuwaache waje kwako, kwa sababu ufalme wa mbinguni unafananishwa na wao. Tunasema ni asanti kwa sababu ya mipangilio yao ya siku ya leo. Wanapoendelea kutuhubiria, Baba, jina lako litaendelea kutukuzwa na liendelee kuinuliwa. Walimu wao ambao naamini ya kwamba wamefanya kazi kubwa kuweza kuwafundisha, pia wapatie hekima ya kuweza kukaa na hao watoto na kuweza kuelekeza sawasawa na mapenzi yako. Ni asanti kwa sababu ya mipangilio yao, ni asanti kwa sababu ya mipangilio iliyobaki ya masaa ya afternoon. Yote naipeana mkononi mwako uweze kuwaongoza, na sisi tunaowasikiliza uweze kutuongoza na kutuweka tayari kupokea yote wanaotufundisha. Asanti kwa sababu umesikia haya maombi, kwani naomba kupitia kwa jina la Yesu mwombezi wetu.
Asante, tumefika mwisho wa vipindi vya asubuhi na tunawashukuru sana kwa utulivu na tunawashukuru sana kwa kupokea mibaraka itokayo mbinguni. Tutakapokuwa tukimaliza, komiti ya makambi itaweza kutana pamoja na wale deacons watakutana. Kwa hivyo pulpit party itaweza kuondoka kwa ajili, na wakimaliza watakaa pale nyuma wakisalamia watu wote mkitoka ndani ya kanisa. Leo ni sabato tofauti na zingine. Mungu awabariki mnapoenda, mrudi baadaye saa 8 kwa ajili ya vipindi vya afternoon. Namuona watoto wanajua ku keep time. Mungu awabariki na awaneemeshe.
Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala Chi, chi, chi.